Naitwa Charity Elmosi Chona, mkuu wa divisheni ya maendeleo ya jamii, halmashauri ya jiji la Dodoma. Tupo kwenye mafunzo ya kamati ya usimamizi wa mikopo ngazi ya halmashauri, ambapo kamati hii ina jukumu kubwa katika kuhakiki na kutathmini shughuli za mikopo katika ngazi ya kata kwa vikundi ambavyo vitakuwa vimeomba kulingana na kanuni mpya ya mwaka 2024. Mafunzo kama haya tulishatoa katika ngazi zingine, tulishatoa katika ngazi kwa maafisa maendeleo ya jamii, lakini tukaja kutoa kwenye ngazi ya usimamizi wa mikopo ngazi ya kata, ambao pia wana jukumu kubwa sana kule chini katika kuweza kuchakata maombi haya ya mikopo, kuanzia kuwapatia mafunzo vikundi mpaka hatua ya kuomba mikopo. Na mafunzo kama haya pia tuliweza kujenga uelewa kwa viongozi mbalimbali katika halmashauri, na leo hii tuko kwenye kamati ya usimamizi wa mikopo ngazi ya halmashauri na kamati ya uhakiki ambayo pia tutakuwa tumehitimisha mafunzo haya kwa ujumla ili kazi ziweze kufanyika. Na katika ngazi ya halmashauri, katika ngazi ya kata, shughuli mbalimbali zimeendelea, vikundi vimeendelea kutoa mafunzo na yale mafunzo wameendelea kujisajili, vikundi vingi vimejisajili. Sasa hivi kuna takriban ya vikundi karibia 1000 ambavyo vimeshajisajili na vikundi vingine vimeshafikia hatua ya kuomba mikopo, na sasa hivi ngazi za kata wako kwenye hatua ya kuhakiki na kutathmini ile miradi ambayo imeombwa na vikundi. Kwa hiyo kazi inaendelea kulingana na kanuni mpya ya mwaka 2024 kama inavyotuelekeza pamoja na mwongozo wake.
Kwa majina naitwa Daniel Mpangwa, niko idara ya maendeleo, niko katika uratibu wa mikopo hii ya asilimia 10. Lakini kwa leo nilikuwa ni mwezeshaji ambapo tulikuwa tunawezesha mafunzo ya utoaji wa mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kwa levo ya halmashauri, kamati ya mikopo, ambapo tulikuwa tuna wajumbe mbalimbali. Tumeweza kuwawezesha kuhusu masuala ya kanuni za utoaji wa mikopo, lakini pia na mwongozo na baadhi ya fomu mbalimbali ambazo zitatumika kama assessment form katika masuala ya mikopo. Mafunzo yetu yameenda vizuri, kumekuwa na uchangiaji mzuri wa wanakikundi, tumejadiliana mpaka kufikia mwafaka. Kwa hiyo naamini kamati hii kutoka hapa itaenda kufanya kazi vizuri kwa weledi baada ya mafunzo haya. Lakini mafunzo haya yameweza kutolewa kwa level zingine, kwa kamati za maendeleo za kata ambayo tayari ishafanyika, lakini pia na maafisa maendeleo kata, ambapo michakato mingine sasa ya mambo ishu za mikopo inaendelea. Kwa kufikia hapo, tashukuru sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Asante.